Watu wengi hukata tamaa baada ya kushindwa mara chache bila kujua kuwa ushindi mmoja pekee unaweza kubadili maisha yao yote. Je, umewahi kufikiria kwamba mafanikio yako makubwa bado yako mbele kwenye jaribio moja zaidi tu? Najua ulikuwa hulijui hili, acha nikuelekeze kwa undani hapa hapa Sauti ya Kurasa, lakini kwa mujibu wa kitabu cha The Psychology of Money cha Morgan Housel. Karibu. Sura ya 6. Tails, You Win. Katika sura hii, Morgan Housel anatusimulia ukweli ambao watu wengi wanaofahamu lakini wachache wanaoweza kuukubali. Mafanikio makubwa hasa ya kifedha hayatokei kila siku, hayaji mara kwa mara, yanatokana na matukio machache sana ya nadra ambayo mara nyingi hatuwezi kuyatabiri, lakini tukiyapata yana nguvu ya kubadili maisha yote. Housel analinganisha haya na sarafu unayoitupa hewani. Wakati unaitupa, mara nyingi itatua kichwa au mkia kwa usawa. Lakini katika ulimwengu wa fedha, sarafu hiyo ina tabia ya ajabu, inaweza kuanguka upande wa mkia mara chache sana, lakini kila inapofanya hivyo, inabadili kila kitu.
Ndiyo maana anaita dhana hii tails, na anasisitiza kwamba kushinda kunatoka kwenye hayo matukio machache ya mkia.
Kufanikiwa si kuhusu kushinda kila mara, ni kuhusu kuendelea kuwepo hadi ushindi mmoja mkubwa utokee. Watu wengi huamini kuwa wawekezaji wazuri ni wale wanaopatia mara nyingi,
wanaotabiri soko kwa usahihi karibu kila wakati. Lakini Housel anatufungua macho.
Hata watu kama Warren Buffett, mmoja wa wawekezaji bora duniani, ameshinda kwa sababu ya idadi ndogo ya maamuzi iliyofanikiwa kupita kiasi. Buffett anamiliki zaidi ya makampuni 400, lakini ni kama makampuni 10 tu yaliyomfanya awe bilionea. Tena si makampuni tu, ni uamuzi fulani wa miaka fulani ambao uliileta ile faida ya ajabu. Housel anatuonyesha kuwa hata kampuni kama Amazon ilishindwa mara nyingi kabla ya kufanikiwa. Jeff Bezos mwenyewe alisema kuwa Amazon imefanikiwa kwa sababu ya uwekezaji mmoja mkubwa ulioipa faida ya ajabu, ingawa mamia ya majaribio mengine yalishindwa. Lakini hakuna anayekumbuka yote waliokosea. Tunakumbuka mafanikio makubwa kwa sababu ndiyo yanayounda hadithi. Kama tungeangalia nyuma katika historia ya uvumbuzi, tungeona kitu hicho hicho. Thomas Edison alifanya majaribio zaidi ya 1000 kabla ya kupata balbu ya kwanza iliyofanya kazi. Ikiwa angekata tamaa baada ya kushindwa mara 100, 300 au hata 900, dunia ingekuwa tofauti kabisa. Lakini alipata tail event moja tu, taa ya umeme, na jambo hilo moja likachoma giza la dunia. Mafanikio makubwa ni matokeo ya kujaribu mara nyingi, kukosa mara nyingi na kukubali hatari maradufu. Dunia si ya wale wanaotafuta ukamilifu, ni ya wale wanaokubali kutokuwa na uhakika. Housel anasema kuwa na uwezo wa kuvumilia kushindwa, kukubali upofu wa siku zijazo na kuendelea kujaribu ndicho kinachotenganisha waliofanikiwa na waliochoka njiani. Tazama hadithi ya kampuni ya Pixar. Kabla haijawa studio ya ndoto, ilikaribia kufilisika zaidi ya mara tatu. Miradi yao mingi ya kwanza ilikuwa nzuri, lakini haikufanya vizuri kiuchumi. Lakini kisha wakafanya filamu moja, Toy Story, iliyobadili filamu za uhuishaji milele. Ule ulikuwa ni tail event. Sio kila filamu ya Pixar ndiyo bora duniani, lakini filamu chache kama Finding Nemo, The Incredibles au Up zimewanyanyua hadi juu ya kilele cha ustawi wa milele. Mafanikio yako ya baadaye yanaweza kuwa kwenye jaribio moja ya ziada ambalo tungeacha kufanya.
Moja ya mambo ya kusisimua kwenye sura hii ni jinsi Housel anavyotuonesha kuwa maisha yetu wenyewe pia yana tails. Yaweza kuwa fursa moja ulioikubali bila kujiandaa sana, mazungumzo na mtu mmoja aliyegeuka kuwa mradi wako mkubwa, uamuzi mmoja wa kuwekeza kiasi kidogo.
Wazo moja uliloandika kwenye kitabu, kisha ukaamua kulitekeleza. Hatua moja ndogo ya ujasiri, siku ambayo hukutarajia. Mara nyingi, mambo haya hutokea bila mpangilio, bila ishara, bila kelele. Lakini yanakuja na nguvu ya kubadilisha safari nzima ya maisha.
Sasa Housel anatukumbusha jambo la msingi. Usijipime kwa makosa yako. Jipime kwa uwezo wako wa kuendelea kujaribu hadi dunia ikupe ile nafasi moja ya nadra. Kwa sababu unaweza ikawa mara moja umeshinda, lakini ni ushindi mmoja wa wakati sahihi unaoweza kulipa hasara za miaka yote.
Mwisho wa sura. Ujumbe wa kugusa hisia. Sura hii inaishia na hisia ya kutia moyo. Katika safari ya maisha, jamii huwa inatupima kwa matokeo ya nje, lakini ukweli wa ndani ni kwamba safari ya mafanikio ina giza, upweke na kushindwa mara nyingi kuliko tunavyosema hadharani. Lakini ukijua siri hii, kwamba matukio makubwa hayahitaji utabiri, yanahitaji uvumilivu, unaweza kuishi kwa amani. Kwa sababu siku moja, bila kutarajia, inaweza kutokea ile fursa moja itakayofuta machozi ya miaka yote, itakayoziba makosa yote na itakayogeuza simulizi lako kuwa hadithi ya kujivunia.
Na ndiyo Housel anaita Tails, You Win. Usiache mchezo sasa. Endelea kujaribu, endelea kujenga, endelea kuwepo, kwa sababu hujui, huenda jaribio lako linalofuata ndilo lile moja linalofuta hasara zote. Start now. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.